Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Kajala Masanja na Harmonize bana, kupitia ukurasa wa MENEJA wa Harmonize ambayo ni Chopa, na kupitia ukurasa wa Harmonize mwenyewe amethibitisha kuwa Kajala Masanja amekuwa MENEJA mpya wa Konde Gang bana. Kajala Masanja bana amekuwa MENEJA wa Konde Gang rasmi. Sasa Kajala Masanja kusimamia kama moja ya management, kama moja ya mihimili ya management ya Konde Music, record label inayomiliki na kusimamia wasanii wa Harmonize, ambaye hizi moja haikai mbili haikai bila penzi la Kajala Masanja. Ameamua bana kumsogeza karibu kabisa na kumfanya kuwa MENEJA bana, kutoka kwenye top manager ya Konde Gang Chopa TZ ametambulisha rasmi Kajala kwenye familia ya Konde Gang bana. Unaona kueleza jinsi ambavyo amekuwa expert kufanya kazi na mrembo huyo katika kupushi mziki wa Harmonize na familia nzima ya Konde Music kwa ujumla bana. Chopa kama Chopa bana, ambaye ni manager kabisa, top manager wa Harmonize, top manager wa Konde Gang Chopa bana, amethibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweka namna gani watafanya kazi na mwanadada mrembo ambaye ni Kajala Masanja, shemeji yake huyu bana. Kajala ameshusha kwenye Kajala kupitia kwenye page ya Chopa bana, alishusha komenti na kuposti ya kuwa aliweka emoji ya fire, aliweka emoji ya moto, mambo yako bulbuli, kuashiria kwamba yuko ready kuanza majukumu yake rasmi bana. Ameweka emoji ya fire kuashiria kwamba yuko ready, yuko tayari kuanza majukumu yake bana. Lakini bana, shabiki na mdau, unaonaje? Unaona vipi shabiki na mdau wa mziki? Unaona vipi hili swala liko sawa? Harmonize bana kumfanya mpenzi wake kuwa MENEJA wake. Hebu weka komenti yako hapo chini, na sisi tunaenda kupitia komenti baada moja baada ya nyingine ambazo zimeshatumwa kwa sasa, na wewe weka komenti yako hapo chini, tutakurudia. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, huyu alisema ya kwamba Chopa niga, lakini alisema wa Makonde ni washamba kiwango cha lami. Wa Makonde ni washamba kiwango cha lami. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba naona mzinga wa Harmonize, naona mzinga wa Harmonize kudumaa zaidi zaidi. Naona mzinga wa Harmonize kudumaa zaidi. Mapenzi na kazi vitamtoa kwenye reli bana. Anaona mzinga, anaona anguko la Harmonize, anaona na kushindwa kwa Harmonize. Mapenzi na kazi vitamtoa kwenye mziki, vitamtoa kwenye reli. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba atofautishe mapenzi na kazi. Harmonize naye kilaza. Atofautishe mapenzi na kazi. Harmonize naye ni kilaza. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba siku wakiachana Makonde wa kwanza kujinyonga akiwa msanii atakuwa Harmonize. Wakiachana Harmonize ndo atakuwa msanii wa kwanza kujinyonga kwa wasanii, atakuwa ni Harmonize bana. Siku tu wakiachana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kumbe yule mzungu wa Konde hayuko tena. Kumbe yule mzungu wa Konde hayuko tena. Lakini huyu hapa alikuja akasema hiyo lebo naiona mbali sana kule Kigamboni. Hiyo lebo naiona mbali sana kule Kigamboni. Lakini huyu hapa alisema mi naona sawa sana. Huyu aliona ni sawa tena sana, akaweka emoji za fire, akaweka emoji kama aliyoweka Kajala Masanja. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba safi sana Harmonize kafanya vizuri kumrudisha. Safi sana Harmonize kafanya vizuri kumrudisha. Lakini huyu hapa siku ya kitubika pia msaidiane. Siku ya kitubika tena msaidiane. Lakini huyu hapa alikuweka emoji za fire, ni moto tu, tuna hamu ya kupelekwa Kupelekewa moto jamani. Uwi ni moto tu, tuna hamu ya kupelekewa moto jamani. Uwi. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuwa sawa sawa, msukuma mwenzangu wasukuma noma. Sawa sawa msukuma mwenzake. Lakini huyu hapa alikuja akasema usiku wa kuamkia leo tulikuwa na kikao kizito sana, maamuzi haya ni magumu. Usiku wa kuamkia leo tulikuwa na kikao kizito sana, maamuzi haya ameyafanya ni magumu. Ni kama vile amelazimisha au. Lakini huyu hapa alisema cha mlevi huliwa na mgema, cha mlevi huliwa na mgema, acha Makonde apigwe. Cha mlevi huliwa na mgema, acha mlevi, acha HARMONIZE bana apigwe. Lakini huyu hapa alikuja, huyu hapa alisema ya kwamba Konde inaenda kufa kabisa, KONDE GANG inaenda kufa kabisa jamani. KONDE GANG inaenda kufa kabisa jamani, lakini tuwape muda, muda ndo una majibu yote. Tuwape muda, muda ndo una majibu yote, yani time, muda utaongea, tuwape time bana. Lakini huyu hapa kisha nasa mpaka kakabidhi vyote ndo atajua hajui. Kasha nasa kakabidhi vyote utajua haujui bana. Lakini huyu hapa ngoja tusubiri na kuona, maana wameweka mapenzi mbele kuliko kazi yenyewe. Ngoja tusubiri tuone, maana wameweka mapenzi mbele kuliko kazi yenyewe. Lakini huyu hapa alikuja habari njema hii. Huyu alisema hii ni habari njema. Akaweka emoji za love. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba sio yeye, sio yeye, ni ule msamaha aliyoomba wanadada, nadhani kamsamehe. Sio yeye, ni ule msamaha aliyoomba mwanadada, nadhani kamsamehe kwa kupewa hizo kazi. HARMONIZE anacheza na madada wa, anacheza na madada wa, wacha tuone. HARMONIZE unacheza na wadada, acha tuone, sio yeye, ni ule msamaha bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mziki kwisha, mziki kwisha. Lakini huyu hapa alikuja akasema tunaona mengi sana, tutaona mengi sana. Akaweka emoji za kulia, tutaona mengi sana. Makonde ndio kaisha hivyo, nampa pole nyingi sana. Makonde ndio kaisha hivyo, anapewa pole nyingi sana bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kisha nasa mpaka kakabidhi vyote ndo utajua hujui. Kasha nasa. Mapenzi yanarudi dunia, mapenzi yanalan dunia. Wimbo wa Ali Kiba bana. Mapenzi yanalan dunia, unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Mapenzi yanalan dunia bana. Mwisho wake anakuwa MENEJA, kila kitu anapanga yeye. Hahaha, kitu kizito. Kapigwa na kitu kizito. Mwisho wa siku atakuja kuwa MENEJA, atapanga kila kitu yeye. Kapigwa na kitu kizito. Sisi hatujali mziki wa KONDE GANG utafika wapi. Sisi hatujali mziki wa KONDE GANG utafika wapi. Tunachofurahia noni ni kuwa pamoja kwao basi. Hakuna kitu tulikuwa tunaumia kama msamaha wa HARMONIZE anaomba kwa KAJALA. Wanachojali wao bana ni jinsi gani tu wanavyoishi, sio mziki. Penzi kitovu cha uzembe, Paula washataa na nukuu tu maneno yake. Penzi kitovu cha uzembe, Paula washataa ananukuu tu maneno yake. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kuhusiana na swala bana la moja wa mpenzi alikuwa anampenda sana HARMONIZE bana kuwa MENEJA wake wa sasa ambao watashirikiana na Chopa. Kwa hiyo HARMONIZE bana atakuwa anamilikiwa na mameneja wawili ambaye atakuwa ni mpenzi wake na Chopa. Weka komenti yako, lakini kama hujasabu naomba usubscribe channel yetu kwa kupata taarifa nyingi zaidi. Asante sana.